Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Kama ni hivyo, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa AzamNews, ukiwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni.
Kesho wananchi waanze kulipwa fedha zao.
Wakulima wa korosho kuanza kulipwa kesho. Mawaziri wapiga kambi mikoa mitatu.
Yeye alikiri kwamba alikuwa anauza bangi.
Mkazi mmoja wa Tabora akamatwa akiuza bangi kwenye duka la dawa za binadamu.
Kinachofanyika hivi sasa ni kutengeneza misingi.
Mfanya biashara Rostam Aziz asifia misingi ya uchumi inayowekwa na serikali hivi sasa.
Na China yashikilia msimamo wa kupiga marufuku biashara ya mifupa ya duma na pembe za faru. Naam, mtazamaji wa AzamNews, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Naam, serikali imetangaza kuwa kesho itaanza kuwalipa wakulima wa korosho ghafi baada ya kukamilika zoezi la uhakiki na kuwataka wadau kuwa watulivu. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ametoa tamko hilo mkoani Mtwara na kubainisha kuwa hatua hiyo ya serikali imekuja mahususi kuwakomboa wakulima wa zao la korosho kutokana na kile kilichoonekana ni hujuma ya soko la zao hilo. Waziri huyo wa Kilimo na mwenzake wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda wanafanya ziara katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma ili kuhakiki korosho ghafi zilizopo kabla ya malipo. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Wa Kilimo Hasunga akiwa ameambatana na naibu waziri pamoja na katibu mkuu na naibu wa wizara yake walifika Mtwara tayari kwa ajili ya kuhakiki korosho kabla ya kununuliwa na serikali. Kwanza akiwa mbele ya wanahabari akaanza na kutangaza uamuzi wa kuanza kununua korosho ghafi hiyo kesho.
Kesho wananchi waanze kulipwa fedha zao. Kwa tumeshaandaa fedha za kuwalipa wananchi, tunataka walipwe fedha zao kuanzia kesho. Kwa sio sijui wiki ijayo sijui na kuanzia kesho tunataka kufanya. Kwa hilo labda nilikuwa nimejikua.
Kisha akabainisha lengo la serikali la kuongeza thamani ya zao la korosho nchini.
Korosho yote itabanguliwa kwenye viwanda vilivyoko nchini kwetu. Hilo ni swala la kwanza ambalo tumeliamua. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Tumeamua tubangulie nchini ili tujue ni kiasi gani cha korosho tunaweza kuiuza nje na kiasi gani tutabaki nayo. Maana tumechukua jitihada mbalimbali, tunazo ndege zetu sasa hivi na nini, tunataka wote tunaweza kuuza, hata sisi wenyewe tunakula.
Mkoani Mtwara kwenyewe, wakulima wamesema hatua ya kununua korosho kwa shilingi 3,300 itawakomboa walio wengi.
Kwa niaba ya wanawake wenzangu, naamini hili litakuwa ni jukumu la kutukomboa sisi wanawake, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunaelekea kuwapeleka watoto wetu shuleni. Tulikwama sana.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na naomba aendelee zaidi kutuboresha sisi wakulima, kwa sababu gharama za uendeshaji za upalizi, palizi, upuliziaji ni gharama kubwa. Kwa hiyo wale walikuwa wanaonyesha njia, walikuwa wanaonyesha nia ya kufanyaje kutunyonya wakulima.
Mkoani Lindi, huku ndiko kipo kiwanda cha kubangulia korosho cha Buko ambacho Rais Dr. Magufuli ameshakikabidhi kwa jeshi la JWTZ, ambapo mawaziri wametembelea na kujionea hatua zinazoendelea kabla ya shughuli kuanza Na kisha wakatoa kauli zao.
Tunategemea wataalamu wetu wa jeshi wakishirikiana na wataalamu wetu wa viwanda watafika kati ya leo au kesho. Wakishakabidhiwa watafanya uchambuzi, yani assessment, kuona je, kiwanda hiki kinaweza kuanza mara moja zoezi la kubangua au itachukua muda kufanya marekebisho ili waanze kufanya zoezi la kubangua kwa ajili ya kuongeza thamani ya korosho.
Kwamba Mheshimiwa Rais ameona kwanza kipaumbele cha kwanza tumlipe mkulima, na kama mnavyojua kipato cha mkulima cha msimu huu ndicho kinamsaidia kujiandaa na msimu unaokuja. Lakini wale wadau wengine ambao wako kwenye mnyororo wa korosho, hilo jambo bado linafanyiwa.
Wakati huo huo, mfanyabiashara Rostam Aziz akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam alipokwenda kukutana na Rais Dr. Magufuli ameeleza hatua ya serikali ya kuamua kununua korosho ghafi za wakulima.
Panatokea wakati soko huria halifanyi kazi ipasavyo, na pale ambapo soko huria halifanyi kazi ipasavyo, serikali haina budi la kuingilia. Kwa hiyo serikali imefanya hivyo wakati mwafaka kwa tatizo ambalo limejitokeza kutokana na mfumo wa soko huria kutokuwa kamili kabisa. Nadhani serikali imebidi ifanye haya iliyofanya, lakini tuna imani kwamba kwa siku za usoni wafanyabiashara watajiandaa vizuri zaidi na wizara zinazohusika zitajiandaa vizuri zaidi ili tusirudie haya yaliyotokea katika zao la korosho.
Serikali inaanza kununua korosho ghafi kutoka kwa wakulima wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma wanayokadiriwa kufikia tani 240,000 kwa shilingi 3,300 kwa kila kilo moja, hatua iliyochukuliwa baada ya wanunuzi binafsi kushindwa kufikia bei elekezi iliyotangazwa na serikali.
Polisi mkoani Tabora inamshikilia Rajabu Ramadhan aliyekamatwa akiuza bangi ndani ya duka la dawa za binadamu katika kijiji cha Kazima, manispaa ya Tabora. Kamanda wa polisi mkoani humo ACP Emmanuel Nley amethibitisha tukio hilo na kudai katika mahojiano ya awali mtuhumiwa huyo amekiri kufanya biashara hiyo haramu kwa muda mrefu akitumia kivuli cha duka la dawa, huku wateja wake wakubwa ni wanafunzi wa shule moja ya sekondari. Juma Kapipi anatuarifu.
Ni makao makuu ya jeshi la polisi hapa mkoani Tabora. Kamanda wa polisi mkoani hapa ACP Emmanuel Nley mbele ya waandishi wa habari anasema kukamatwa kwa Rajabu Ramadhani imetokana na taarifa kutoka kwa raia wema kwamba amekuwa akiuza bangi ndani ya duka hilo la dawa za binadamu.
Ndugu waandishi wa habari, ni kweli mkoa wa polisi wa Tabora unaendelea na msako, na yeye ni mkazi wa kijiji cha Kazima, na alivyokamatwa na katika mahojiano yeye alikiri kwamba alikuwa anauza bangi na alikuwa akiwauzia wanafunzi. Na mtuhumiwa huyu Rajabu Ramadhani anashikwa na jeshi la polisi. Tunakamilisha uchunguzi na tutampeleka mahakamani mara moja.
Uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi hapa mkoani Tabora ukaenda mbali zaidi na kubaini kwamba hata dawa tu za binadamu ambazo zimekuwa zikiuzwa ndani ya duka hilo ni mali ya serikali.
Haziruhusiwi kuuzwa katika duka lake kwa ngazi ya wanasema part 2 poisons, na kuuza dawa ambazo zimepitwa na muda.
Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Tabora limefanikiwa kumnasa kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Philemon Aberi mwenye umri wa miaka 22 ambaye anadaiwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa wazazi wake akidai kwamba ametekwa na yupo katika mazingira magumu, hivyo watekaji wanahitaji jumla ya shilingi milioni 1.5 ili waweze kumwachia, jambo ambalo ilikuwa ni kutaka kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Huyu kijana ni kwamba alitaka baba yake ampe hizo fedha kwa kisingizio kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Kwa sasa hivi tunamshikilia na tunaandaa taratibu mbalimbali baada ya kukamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha mahakamani kwa hizi tuhuma zinazomkabili.
Aidha, jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea na msako mkali karibu kila kona, lakini safari hii misako hiyo ikihusisha askari mgambo, hatua ambayo imelenga kukabiliana na matukio ya uhalifu na wahalifu kwa ujumla.
Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amewaagiza wakazi wa kijiji cha Vilima Vitatu kuhama mara moja maeneo ya hifadhi ya Ziwa Manyara baada ya kuelezwa kuna hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa kimeta utokanao na wanyamapori. Lakini pia amesema wananchi hao wanaishi kinyume na sheria katika eneo la hifadhi ya Ziwa Manyara. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
AzamNews imefanya mazungumzo maalumu na mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti mapema hii leo ofisini kwake na kuzungumza sababu za kuwataka wananchi wa Vilima Vitatu kuhama katika eneo la hifadhi ya Ziwa Manyara.
Tukiendekeza kuruhusu watu waendelee kukaa kwenye hifadhi alafu baadaye watuletee magonjwa yasiyotibika, hatuwezi kukubali hali hii. Ndio tunatoa wito, tunasema jamani, ondokeni kule kwenye hifadhi, kuna magonjwa ya wanyama wale wanyama pori. Sasa yakishahamia kwa wanyama wenu mnaowafuga, hao manake watahamia, wataleta maradhi kwenye mili ya wanadamu. Ndio tunasema waondoke. Lakini kwa maana ya ugonjwa wa kimeta tayari serikali imeshachukua hatua na wanyama wale wanatibiwa kule kule, wanaokufa basi wanachomwa kule kule, ili tusihamishe ugonjwa kupeleka kwa wananchi.
Mnyeti ameambia AzamNews kuwa kumekuwepo na baadhi ya wanasiasa wanaochochea wananchi wa Vilima Vitatu kuendelea kubaki katika maeneo ya hifadhi ya Ziwa Manyara, na hii ndio kauli yake juu ya wanasiasa hao.
Wanatunishana msuli na serikali. Serikali inasema waondoke, wao hawataki kuondoka. Tukiruhusu tukasema sasa watu wote warudi mle, maanake pale hatutakuwa na simba, hatutakuwa na tembo, kwa sababu kila mtu anapenda kukaa kwenye hifadhi. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe rai kwa wote wanasiasa wakubwa wanaochochea huu mgogoro waache mara moja, kwa sababu tunakoelekea sasa, sitahangaika na wananchi wanaokaa mle ndani ya hifadhi, nitahangaika na wanasiasa wanaowasapoti wale wananchi, kwa sababu tuna taarifa kwamba wako wanasiasa ndio biashara wanaoifanya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Wananchi zaidi ya 2000 waliokuwa wakiishi katika eneo la hifadhi ya Ziwa Manyara wameshahama na zimebaki kaya zaidi ya 17 ambazo mpaka sasa hazijaondoka katika eneo hilo. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.
Rais Dr. John Magufuli leo amekutana na kuzungumza na wanasiasa John Cheyo, James Mbatia, John Shibuda pamoja na mfanyabiashara Rostam Aziz kwa nyakati tofauti Ikulu Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Miongoni mwa waliokutana na Rais Magufuli ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, akiwa pia ni mbunge wa jimbo la Vunjo. Wengine ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa John Shibuda pamoja na mwanasiasa mkongwe John Cheyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDP. Baada ya kukutana na Rais Magufuli, wote wakazungumzia utendaji kazi wake.
Serikali hii ya awamu ya tano inajitahidi kufanya yale ambayo yapo kwenye malengo hayo, na pale ambako huwezi ukawa 100% perfect, labda niseme kwa lugha hiyo, pale ambako panakuwa ni hasi kidogo, basi wanatafuta namna gani ya kupaongezea ili paweze pakawa ni chanya.
Wapenda ukweli wako pamoja na yeye. Kwa hiyo tulikuja kuzungumza hali ya kisiasa, na mimi nikiwa mwenyekiti wa vyama vya siasa tulikuwa tunazungumzia mwendelezo wetu, uendeshaji wa shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu mapinduzi aliyotekeleza Mheshimiwa Rais ya kudhibiti mbomoko wa maadili ndani ya serikali. Amerisi serikali ilikuwa na mbomoko wa maadili, na mbomoko wa maadili huo ulikuwa umeambukizwa kwenye tasnia mbalimbali.
Lazima tujivunie rais tuliye naye. Ni rais anayetoa maamuzi hata yakiwa hatarishi namna gani. Akiamua kwamba tunaenda kujenga Stiegler's Gorge, tutakwenda. Akiamua kwamba tunaenda kujenga standard gauge, tunakwenda. Akiamua watoto wanasoma bure la kwanza mpaka 12, inafanyika.
Mwingine aliyekutana na Rais Magufuli ni mfanyabiashara Rostam Aziz ambaye baada ya mazungumzo akagusia suala la mazingira ya biashara nchini.
Kwenye kurekebisha chochote kuna maumivu yanatokea, lakini haya maumivu ni muhimu ili kuweza kuwa na uchumi endelevu. Kwa hiyo inawezekana hapa na pale watu waliozoea labda mambo laini laini sasa wanapata tabu kidogo, inabidi wajirekebishe kuendana na wakati. Fursa zinajitokeza na sisi kama wafanyabiashara tutaziangalia fursa hizo na kuzitumia, kwa sababu ni vyema tujue kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe, kwamba hatuwezi kutegemea kwamba wawekezaji toka nje ndio waje kujenga uchumi wetu.
China imesema imeahirisha ulegezaji wa marufuku ya biashara ya mifupa ya duma na pembe za faru kufuatia wito kutoka vikundi vya wanamazingira wanaopinga biashara hiyo.
Faru na duma ni wanyama walio katika hatari ya kutoweka na China ilipiga marufuku biashara ya bidhaa za wanyama hao mwaka 1993. Lakini mwishoni mwa Oktoba ilitangaza ingeruhusu sehemu za wanyama hao kutumika katika utafiti wa kisayansi, dawa na sababu za kiutamaduni. Sehemu za duma na faru zina thamani kubwa katika dawa za China za kiutamaduni. Zinaelezwa kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo homa, gauti, tatizo la kukosa usingizi na homa ya uti wa mgongo, japo faida zake bado hazijathibitishwa. Kwa mujibu wa serikali ya China, utaratibu wa kina wa utekelezaji wa mabadiliko hayo umeahirishwa baada ya utafiti, japo haijatajwa kutadumu mpaka lini. Kwa sasa marufuku ya zamani ya biashara hiyo itaendelea.
Naam, unaendelea kuangalia AzamNews. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Muswada wa sheria huduma ndogo za fedha huenda ukadhibiti taasisi za mikopo. Na idadi ya watoto wanaozaliwa njiti na wanaofariki dunia yazidi kuongezeka duniani.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa AzamNews. Muswada unaopendekeza kutungwa sheria ya kutoa huduma ndogo za fedha huenda ukapunguza utitiri wa taasisi zinazojishughulisha na utoaji wa mikopo midogo kwa kuweka ufuatiliaji, udhibiti pamoja na waendeshaji kuwa na leseni. Mtaalamu wa mabenki na mikopo Dr. Bill Kiwira akizungumza na mwenzetu Jamali Yashim amesema ujio wa mwongozo huu utadhibiti utapeli uliokuwa unafanywa na watu wasio waaminifu.
Hizi taasisi zinazoitwa microfinance institution zinahitaji kuwa regulated, na hii ni kwa sababu ukiangalia nyingi zilikuwa zina operate informally na nyingi zilikuwa zikicharge zikitoza riba ya juu kiasi kwamba zinapelekea badala ya kumtoa mtu kwenye umaskini zinamzidishia umaskini. Isitoshe, kulikuwa hapana utaratibu ambao unaweza, ndio hiyo nilikuwa nasema kurasimisha, kuweka utaratibu ambao unaweza ukawa ni standardized procedures za kutoa mikopo ili kuhakikisha yule mtumiaji amelindwa.
Sasa wasiwasi unakuwa uko wapi kwa wamiliki wa taasisi hizi za utoaji wa mikopo midogo midogo kwa wananchi?
Unajua, inapoanzishwa sheria yoyote huwa kuna kuja na kitu kinaitwa compliance cost, kwa sababu huwezi tu wewe ukaoperate bila kuwa na taasisi ambayo inakusimamia, na inapokusimamia lazima kutakuwa na taratibu na vile vile gharama za kusimamiwa. Sasa nadhani labda mashaka makubwa ambayo watakuwa nayo watu ambao wanatoa huduma ya fedha kama microfinance ni kwenye usimamizi na ile gharama ya kusimamiwa. Lakini hiyo nayo pia ni jambo ambalo lazima wao walitakiwa waliangalie, kwa sababu kama wao wanatoa huduma ya fedha ni vizuri pia vile vile wakawa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaoperate katika utaratibu unaoeleweka na kusimamiwa pia katika utaratibu unaoeleweka, ili kusudi wasimuumize mtumiaji wa huduma ya fedha na vile vile wasikoseshe serikali mapato.
Ukiwa mtaalamu wa masuala ya benki pamoja na masuala ya fedha, unatoa ushauri gani kwa wamiliki wa hizi microfinance zinazotoa mikopo midogo midogo? Na hali kadhalika unatoa ushauri gani kwa wabunge ambao wanaenda kujadili mswada huu?
Mimi wasiwasi wangu ni kwa Benki Kuu, maana ushauri uende kwa watumiaji, lakini vile vile kwa yule regulator, wasimamizi. Kwa wasimamizi mimi naona hii sheria ni nzuri, lakini itaongeza majukumu mengi sana kwa Benki Kuu. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia tu hizo Savings and Loans Association SACCOS zina karibia si chini ya 800,000 nafikiri, 800,000, ziko nyingi sana. Haya, Tuje kwenye depository microfinance institution hazipungui 4. Tuje kwenye commercial banks ziko zaidi ya 50, ni ziko zaidi ya si hazipungui chini ya 40. Tuje kwenye banks hazipungui 50 na. Sasa ukichanganya zote hizo pamoja na microfinance unatengeneza kitu kinaitwa, wanasema watoto wa mtaani, big brother. Kwa maana kwamba unakuwa na taasisi ambayo ni regulator, lakini na taasisi nyingi sana huku chini. Labda mimi ningeshauri, kwa kuwa mwendo ni kufuatilia na kuzisimamia hizi, Benki Kuu ingeangalia uwezekano wa kuigawanya ile Benki Kuu.
Ni mtaalamu wa mabenki na mikopo Dr. Bill Kiwira alipozungumza na Jamal Hashim. Idadi ya watoto wanaozaliwa njiti inazidi kuongezeka duniani huku vifo vinavyotokana na hali hiyo ikiongezeka kila mwaka, ambapo inakadiriwa watoto milioni 15 wanaozaliwa duniani kote ni njiti, sawa na 10% ya watoto wanaozaliwa. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za watoto wanaozaliwa njiti hapa Zanzibar mwaka 2017 ni zaidi ya watoto 3,000, huku takwimu hizo zikionekana kupungua hadi kufikia watoto 1413 kuanzia Januari hadi Septemba mwaka 2018. Kati ya idadi hiyo watoto milioni 1 hufariki dunia kwa sababu zitokanazo na watoto njiti, ambapo kizazi cha mtoto njiti huzaliwa kabla ya kutimia wiki 37. Hapa ni katika wodi ya watoto njiti maarufu kama Kangaroo, ambapo baadhi ya wazazi wakielezea jinsi wanavyohudumia watoto wao kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja.
Ukweli mtoto huyu hakutimia miezi yake ya kujifungua, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwanzo, lakini kutokana na imani za kidini naamini haya mambo yapo shone, na Mungu ndo anojalia kukua kwake na kudhoofika kwake, yote anakuwa analeta Mungu.
Sikuwahi kuona mtoto njiti. Nilipokuja kujifungua nikaenda kule wodini, nilikuta watoto wengi zaidi ya 70, wako wengi tu. Na mimi nikajipa moyo kwamba ni mtoto wa kawaida, tukaendelea hivyo hivyo. Alikuwa mdogo kushinda unavyomuona hapa, lakini kadri siku zinavyoendelea kukua, mtoto anaongezea kilo na anazidi kukua, anakuwa kama mtoto mwingine.
Akizungumzia maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani, naibu waziri wa afya Zanzibar Harusi Saidi Suleiman amesema takriban watoto wote wanaozaliwa njiti wanakuwa na matatizo mengi ya kiafya yanayohitaji huduma zenye uzito maalum kwa ajili ya uokozi wa maisha yao.
Ulemavu katika viungo vya uzazi, yaani shingo ya kizazi, mfuko wa uzazi na kadhalika, pia kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuzaa mtoto njiti. Kwa hiyo katika maisha yetu tulionayo akina mama, uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto njiti upo.
Kabla ya kujifungua, ikiwa tuna wasiwasi utazaa mtoto njiti, kuna huduma ambayo anapewa mama katika wiki fulani, aidha ya 32 kuna huduma anapewa ili kuzuia ubongo wa mtoto usiathirike, na kuna huduma fulani anapewa mama katika wiki ya 34 ili kuzuia mtoto yule asije akapata shida ya kupumua.
Ikiwa dunia inatarajia kuadhimisha siku ya watoto njiti Novemba 17 mwaka huu, jamii inaendelea kusisitizwa kuachana na imani potofu juu ya watoto hao, kwani watoto hawa wanaweza kuishi kama watoto wengine. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Tukisalia kwenye sekta ya afya, idadi ya wagonjwa waliojitokeza kuhudumiwa na madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali mkoani Kigoma imevuka malengo baada ya wananchi kujitokeza kwa wingi ndani ya siku mbili za huduma kati ya 6 zilizopangwa. Huduma hizo zimefunguliwa jana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga na zinatolewa na madaktari bingwa 10 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni. Jacob Ruvilo anatueleza.
Huduma za matibabu kwa wagonjwa mbalimbali zinaendelea mara baada ya Jumatatu ya wiki hii mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kuzindua zoezi hilo litakalodumu kwa siku 6.
Okay. Unasikia, shida ni kusoma.
Hata hivyo, wagonjwa wengi mbali na kupongeza mpango huo, lakini wanaona idadi ya siku za matibabu, idadi ya wataalam 10 pamoja na kasi ya zoezi haviwiani na mahitaji halisi ya wagonjwa.
Upande wa kina mama, chumba ni kimoja, kina mama tupo wengi na kila mtu ana matatizo yake. Wengine jana wamekuja, wameambiwa waje leo. Wamekuja leo, mpaka saa hizi bado hatujaonana na daktari.
Tunaomba watuongezee madaktari bingwa, wao wanakuja wengi, ngalau zaidi ya 30.
Baada ya kutoka pale nimeletwa kwenye hema dogo hili hapa, lakini hema hili dogo Pia kama unavyoona niko hapa na takriban zaidi ya masaa mawili tena sijatoka hapa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni, Dr. Osmund Diegura anakiri uhitaji kuwa mkubwa kuliko matarajio yao.
Tukiwa na target ya kuona wagonjwa 2000 kwa siku zote sita tutakazokuwa hapa. Kwa siku hizi mbili ambazo tumeanza kuona wagonjwa, tumeona wagonjwa jumla 700 katika speciality mbalimbali za madaktari tuliowaleta. Lakini mwitikio wa wagonjwa ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka tunapoongea hadi sasa hivi kwa siku hizi mbili wagonjwa waliojiandikisha kupata huduma wanafika jumla ya wagonjwa 2200 kwa siku mbili peke yake.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Paul Chaote anasema hospitali hii ina madaktari bingwa watatu pekee kati ya 19 wanaohitajika.
Kwa ujumla tuna madaktari bingwa katika mkoa sita, ambao watatu wako hospitali ya rufaa ya mkoa na watatu wengine wako kwenye vituo vya binafsi pamoja na mashirika ya dini.
Nyuma yangu ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kupata huduma hizi. Ni Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Wakati huo huo, wadau wa sekta ya afya kutoka ndani na nje ya nchi wamekutana Dar es Salaam kujadili mbinu mbalimbali zitakazowezesha kufikia matumizi ya teknolojia za kisasa na kutatua changamoto za sekta hiyo. Mkutano huo wa kila mwaka unaoandaliwa na Tanzania Health Summit, ambapo mwaka jana ajenda ilikuwa masuala ya vifo vya watoto na mama wajawazito. Mwaka huu wanajadili kuwezesha afya bora ya wananchi mwenye matarajio ya kufikia azma ya serikali ya viwanda.
Tanzania ya viwanda haiwezi kufikiwa endapo wananchi hawatakuwa na afya bora, na vile vile teknolojia endapo haitawezeshwa ili kuwezesha kutoa huduma za afya kwa ukaribu zaidi, lakini vile vile kwa uharaka zaidi yenye ufanisi. Kwa hiyo katika majadiliano haya ambapo kama nilivyosema wadau wote hao wametoka katika maeneo hayo niliyoyataja, watajadili mbinu za kutufikisha kwa uharaka ili kuweza kutoa huduma za afya bora na kwa ukaribu zaidi zenye ufanisi.
Na kwa nchi zetu hizi ambazo zinaendelea tuna matatizo haya makuu mawili yote kwa pamoja. Wenzetu afadhali yale magonjwa yasiyoambukiza ya kuambukiza wamemanage, yamebakia yasiyo kuambukiza, lakini kwetu sisi yote yanatuathiri. Kama unavyojua tunaathirika na TB, tunaathirika na malaria, tunaathirika na kifua kikuu na vitu vingine. Na vile vile tunaathirika na magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Sasa kwenye mada tuna mada sita kuu, lakini vile vile tuna mada zaidi ya 100 ambazo watafiti wana present. Lakini ni zaidi ya 40% ya zile presentation zinahusu magonjwa ambayo yasiyoambukiza.
Ni Dr. Chaku Halfani, mwenyekiti wa THS. Na sasa basi wakati umewadia wa utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilomanga.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na kwa usiku wa leo, maeneo mbalimbali ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa pamoja na magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi kwa usiku wa leo. Huu kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi na kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya Tanga, Pemba pamoja na Zanzibar. Isipokuwa Dar es Salaam tunataraji kuwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kaskazini wenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie sasa maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi Kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi vile vile pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Tabora na Kigoma. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Morogoro, isipokuwa maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha chini cha joto kikiwa ni nyuzi joto 15 kwa mkoa wa Mbeya. Tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Naitwa Sofia Kilomanga, endelea kuangalia taarifa habari.
Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria yataka ndoa za utotoni zidhibitiwe kwa sheria moja.
Naam, tunakualika tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews, ikiwa nami Charles na mwenzangu hapa Rose. Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA limekamilisha hatua zote za maandalizi ya kuhakikisha Kiswahili kinazungumzwa kwa ufasaha katika nchi zote zinazotaka kutumia lugha hiyo au kufundisha kama ambavyo Afrika Kusini na Rwanda zilivyotangaza uamuzi huo. Mkurugenzi mtendaji wa BAKITA Selemani Sewange amesema hadi sasa kuna nchi zaidi ya 5 zinazotaka kuzungumza na kufundisha somo la Kiswahili katika shule zao, ikiwemo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Rwanda na Sudan Kusini. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Hapa ni Baraza la Kiswahili la Taifa ambapo tumefika hapa, kubwa ni kufahamu ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha Kiswahili sahihi kinaenea, na ukizingatia wakati huu ambapo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki zimetangaza dhamira ya kufanya Kiswahili kufundishwa katika shule zao mbalimbali. Na tumezungumza na katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, na ameweka bayana ni kwa namna gani wamejiandaa, ikiwa ni pamoja na kutunga kamusi mbalimbali ambazo zitaelekeza watu namna ya kuzungumza Kiswahili.
Tunatengeneza kamusi na tunatumia redio na vyombo kama hivi kuelimisha pia wananchi kuhusu matumizi fasaha ya lugha, na pale ambapo inabidi wanapiga simu pia wanauliza.
Katika hatua nyingine, Sewange amesema wameanza kusajili wataalamu wote wa Kiswahili hapa nchini ili iwe rahisi kuwapata pindi wakihitajika nje ya nchi kwa ajili ya kufundisha Kiswahili.
Na hapa tunapoongea sasa hivi kwenye kanzidata yetu tayari tuna wataalamu 300 wameshasajiliwa na bado tunaendelea kuwasajili nchi nzima, wanaendelea kusajiliwa kwa nguvu. Sasa ili kuhakikisha kwamba hawa wataalamu wanakuwa vizuri katika kutekeleza jukumu lao tunaliita la kuuza Kiswahili, tumeandaa kozi fupi ya wiki moja kwa kila mtaalamu wa Kiswahili ambaye tunamuingiza kwenye kanzidata, ikiwa na lengo la kumweka vizuri, kumfahamisha kipi ambacho kinatakiwa na kipi ambacho wewe unatakiwa kukifanya ili aweze kugundua mapengo ambayo yapo na ajiweke vizuri zaidi.
Mara tu baada ya kutoka katika Baraza la Taifa la Kiswahili, nimefika hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, na nimezungumza na Profesa Mutembei ambaye amebainisha namna ambavyo wameandaa wataalamu kwa ajili ya kuhakikisha nchi ambazo zimedhamiria kuzungumza Kiswahili zinaenda kufanikiwa zaidi. Na ukizingatia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo pekee ambacho chenye taasisi kongwe ya Kiswahili.
Ukiachilia wanafunzi ambao wanahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaosoma shahada ya ualimu katika Kiswahili na shahada ya Kiswahili yenyewe, ni wengi wa kutosha. Lakini inawezekana kwamba pia wasitoshe, kwa maana kwamba watu ni wengi wanaotaka Kiswahili. Tunakwenda katika vyuo vingine kwa sababu wote, bahati nzuri katika vyuo vyote sasa hivi ya Tanzania naweza kusema kwa uhakika kwamba asilimia labda 90 Wanatumia muhtasari wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo tunaweza kukubaliana kwamba lugha ya Kiswahili inavyoenea, tunaweza kuwa na uhakika kwamba walimu, wanafunzi wanaotoka huko wanao uwezo wa kufundisha lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 ambazo zinazungumzwa zaidi duniani kote na ni ya pili kuzungumzwa Afrika, na Kiswahili kinaendelea kutanuka zaidi kipindi hiki ambacho nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika kutangaza nia ya Kiswahili kuwa somo darasani katika shule mbalimbali, lakini kuwa katika lugha ya mawasiliano. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, AzamNews.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeitaka serikali kubadilisha sheria zote zinazokinzana juu ya ndoa za utotoni nchini, ambapo wamependekeza kuwa ipatikane sheria moja itakayoainisha umri wa msichana kuolewa uwe ni miaka 18. Wajumbe wa kamati hiyo wametoa maoni yao Dodoma, kama anavyotueleza Estabela Malisa.
Hayo yamebainishwa katika semina ya wabunge wa kamati ya bunge ya kudumu ya katiba na sheria iliyoandaliwa na mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Tanzania, ambapo kuna athari mbalimbali zikiwemo za kielimu ambazo wamezibaini kwa mtoto wa kike kuolewa mapema.
Lakini nadhani sehemu kubwa hii inategemea ni utamaduni, wanatokana na utamaduni gani na pia wanatokana na imani gani.
Niseme tu ni pamoja na utayari wetu kwanza, kama wabunge, na utayari pia wa serikali pia kukubali.
Sio kwamba mtoto awe na wito aolewe au kuwepo dini, ni namna ya haki. Je, katika umri mdogo mtoto anatendewa haki yake? Hatendewi? Hilo ndio la muhimu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa amesema kuna kila sababu ya kuwashirikisha Watanzania katika hilo, huku mwanasheria wa mtandao huo Gertrude Dwabene akafafanua athari hizo.
Sio tu wabunge sisi peke yetu, bali imhusishe kila Mtanzania. Pengine ifike wakati sasa kama serikali, kwa kuwa tunataka tuwe civilized wa Tanzania, basi ione uwezekano wa kufanya referendum ili kuja kumfikia kila Mtanzania aweze kutoa maoni yake kwenye jambo hili.
Kinavunja haki ya msingi ya yule mtoto, kwa sababu yeye hana haki ya kuamua. Yeye kama yeye hana haki ya kuamua kwamba mimi nataka kuolewa katika huo umri. Anashindwa kufuata ndoto zake, anashindwa kusoma, lakini pia tunamfanya mtoto anakuwa analelewa katika jamii ambayo inamuandaa tu katika kuolewa na kushindwa kufanya vitu vingine vya msingi.
Semina hiyo imeelezwa imekuja kusaidia wabunge waweze kuisimamia serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria na mwanasheria mkuu wa serikali ilete bungeni muswada utakaosaidia kubadilisha sheria hizo kandamizi kwa wasichana ikiwemo ya mwaka 1971. Estabela Malisa, AzamNews, Dodoma.
Waziri wa mambo ya ndani wa Afrika Kusini Malusi Gigaba amejiuzulu nafasi hiyo kufuatia kuongezeka kwa shinikizo kwa Rais Cyril Ramaphosa kutakiwa kumfukuza kazi waziri huyo. Katika wiki za karibuni, Gigaba alijikuta kikaangoni baada ya mahakama ya juu ya rufaa na mahakama ya katiba kuthibitisha matokeo ya awali kuwa alidanganya mbele ya mahakama kuu kuhusu sakata la kutoa kazi kwa kampuni binafsi ya zimamoto katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo. Ikapendekezwa pia kuchukuliwa hatua dhidi ya Gigaba kwa kukiuka maadili ya uongozi. Mbali na misukosuko ya kisiasa, pia alijikuta akidhalilika baada ya video ya ngono kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha akiwa katika tendo la ngono. Rais Ramaphosa amekubali barua ya kujiuzulu kwa Waziri Gigaba na kumshukuru kwa utumishi wake wa muda mrefu katika nyadhifa mbalimbali za serikali alizotumikia.
Na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezitaka mamlaka zinazohusiana na maslahi ya wafanyakazi katika mashamba ya maua zitafute ufumbuzi wa changamoto ambazo zimekuwa zikiitia doa sekta ndogo ya maua ambayo imeanza kuchanua nchini katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, huku kilimo hicho kikiajiri watu wengi. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Ni siku ya tano ya ziara ya makamu wa rais mkoani Kilimanjaro, ambapo awali ameweka mawe ya msingi katika hospitali za wilaya za Siha na Hai, kisha kuzungumza na wananchi akisisitiza umuhimu wa kukabiliana na vifo vya kina mama wajawazito na watoto vinavyotokana na uzazi.
Ni kwamba mkoa wa Kilimanjaro una vifo vingi vya watoto. Mmejitahidi sana kwenye kina mama wakati wa kujifungua, lakini watoto ni vingi mno.
Wilaya hiyo pia imekuwa ikikabiliwa na migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wawekezaji, ambapo waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amemhakikishia makamu wa rais nia ya serikali kuwapatia ardhi wananchi ambao waliondolewa katika msitu wa hifadhi wa West Kilimanjaro.
Hatuwezi kukubali serikali ya awamu ya tano ardhi ikabaki mikononi mwa watu wachache. Tulitoa masetla, tunataka ardhi ndio msingi mkuu wa uchumi kwa wananchi wote, na tutairudisha. Nakushukuru sana Makamu wa Rais.
Baadaye makamu wa rais ametembelea shamba la maua la Bondeni lililoko Machame wilayani Hai, ambapo amepata maendeleo ya shamba hilo na changamoto kadhaa.
Yanapelekwa Japan. Kwa mwaka tunauza miche milioni 12,800,000. Mtaji wa kampuni kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa ni bilioni 2 na milioni 900.
Mikataba ya ajira, hili ni tatizo la muda mrefu sana. Tunapewa mikataba, mfano mikataba ya miezi mitatu mitatu. Namba 2, afya na usalama sehemu ya kazi. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wafanyakazi.
Makamu wa rais akataka kuwepo kwa maridhiano yanayotokana na mkataba wa hali bora kwa wafanyakazi.
Lakini hatuna lunch katikati, tunajihangaikia wenyewe hivyo. Kwa hiyo mkizalisha vizuri na mkiwa na mikataba na hali bora na chama chenu kikikaa vizuri na kampuni kuzungumza na kukubaliana, hayo mengine yanakuja. Hayo mengine hayako automatic, ni mambo ya kukubaliana.
Pamoja na changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ndogo ya maua, bado mchango wake unaonekana bayana, hasa kutokana na kuwepo kwa ajira za mamia ya watu wanaofanya kazi katika mashamba ya maua, lakini pia mauzo ya bidhaa hiyo katika nchi mbalimbali hususan za bara la Ulaya na Amerika. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Mkandarasi anayetekeleza mradi mkubwa wa maji kutoka chanzo cha mto Simba wilayani Siha mkoani Kilimanjaro na kuyapeleka wilayani Longido Arusha ameihakikishia serikali ifikapo kesho kutwa Alhamisi ataukabidhi mradi huo ukiwa umekamilika kwa 100%. Ahadi ya mkandarasi huyo kutoka kampuni ya STC inakuja baada ya kujitokeza ahadi hewa za kukamilika kwa mradi huo tangu mwezi Mei mwaka jana na kuwaacha wakazi wa Longido wakitaabika na kero ya maji. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Danadana hizi za mkandarasi zinamfanya waziri mwenye dhamana ya maji Profesa Makame Mbarawa kuufanyia ukaguzi mradi huu kwa mara ya pili tangu kuteuliwa kwake. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 15 fedha za ndani kutoka serikali ya Tanzania, na safari hii mkandarasi anamhakikishia Waziri Mbarawa kwamba mradi umefikia 90% ya utekelezwaji wake.
Na imani kwamba tutaweza kukabidhi mradi huu kwenye tarehe 15 ya Disemba. Changamoto zote tumezimaliza, tumebakisha tu kilomita 1 ili kulaza mabomba haya mnayoona hapa ambayo tunatarajia kuyamaliza katika muda wa wiki moja. Then tuanze kuendelea kujenga chambers na vitu vingine vinavyohusu fittings, alafu mradi utakuwa umekamilika.
Baada ya maelezo haya, Waziri Mbarawa akabainisha kwamba serikali itaendelea kulipa madeni yote kwa wakandarasi wanaojenga mradi huo na miradi mingine, lengo likiwa ni kuhakikisha mkoa wa Arusha unapata maji kwa 95% ifikapo mwaka 2020.
Wakandarasi wote kwa ujumla tumewalipa takriban bilioni 8.3. Sasa wameleta certificate na waomba niwahakikishie wakandarasi kwamba tutazilipa ili wahakikishe kwamba kazi hii isiweze kusimama. Huko nyuma ilichelewa kidogo, lakini sasa tunaisukuma kwa nguvu zetu kuhakikisha kwamba wananchi wa Longido wanapata maji haraka iwezekanavyo.
Wakati utekelezaji wa mradi wa maji Longido ukiwa kwenye hatua tajwa, wananchi kutoka eneo hilo lenye asili ya ukame wanayo matumaini makubwa ya kuinuka kwa shughuli zao za kiuchumi pindi maji yatakapowafikia.
Serikali ingeona kwamba tu labda maji ikifika, kila mmoja awekee mita yake ili mtu atumie yale maji kwa manufaa, isipotee bure na azalishe nayo.
Afanye juhudi na maarifa ili tupate maji kwa haraka, maana hapa tunapata shida sana ya maji.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewataka waumini wa dini ya Kiislamu Pamoja na wakazi wa Korogwe kujitokeza katika sherehe za Maulid ambapo Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye baraza la Maulid. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, amesema katika sherehe hizo Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA litaadhimisha miaka 50 tangu lilipoanzishwa.
Baraza la Maulidi ambalo litafanywa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2018 sawa na mwezi 12 mfunguo 6 mwaka 1440 Hijiria. Tunawaomba wote mhudhurie muweze kushereheka na mazazi ya bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi wa baraza la Maulid kunako tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2018 tunatarajia kuwa atakuwa ni Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaomba watu waweze kufika kwa wingi kwa ajili ya kuja kusikia mambo ambayo yatapita katika baraza hilo la Maulidi.
Sherehe za Maulid hufanyika kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu na mwaka huu zitafanyika wilayani Korogwe mkoani Tanga Novemba 20 mwaka huu.
Tuelekee kule Dodoma. Watafiti wametakiwa kuziweka wazi kazi zao ili zitumike vyema kuwaelimisha wakulima kwa lengo la kuleta matokeo chanya kwenye kilimo badala ya kuzifungia na kusababisha kudidimia kwa sekta hiyo. Rai hiyo imetolewa Dodoma na Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba alipofungua jukwaa la wazalishaji vijijini na kuwasisitiza wakulima hao kulima bidhaa zenye ubora zitakazomudu ushindani wa soko la dunia. Alan Silvery anatufahamisha.
Jukwaa la wazalishaji vijijini JUWAVITA ni umoja wa asasi za kiraia zinazowakilisha wazalishaji wadogo vijijini, huku lengo likiwa ni kutoa fursa ya kuimarisha ushiriki wa wazalishaji vijijini kushiriki katika kuandaa na kutekeleza sera zinazozingatia maendeleo ya hali halisi ya wazalishaji. Katika uzinduzi wa jukwaa hilo, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba amesema moja ya changamoto inayokwamisha sekta ya kilimo kushindwa kusonga mbele inatokana na watafiti wa mazao nchini kushindwa kutoa elimu kwa wakulima hasa vijijini.
Wataalamu wetu, ndio maana natoa wito, hizi tafiti zenu zisiishie nini kwenye makabati. Elimu hiyo iende chini kwa wakulima hawa ili waifahamu. Mtu anaamua niende kwenye kilimo gani.
Lakini pia naibu waziri Omar Mgumba akagusia tatizo la upungufu wa maafisa ugani nchini.
Lazima sasa twende tukatekeleze, tukamalizie ule mpango wa kujenga resource center au vituo vya elimu kwa wakulima kila kata, ambao ulikuwa ni mpango wa SDP1, lakini hapa katikati kama vile umesahaulika.
Baadhi ya wakulima na wajasiriamali waliojitokeza katika uzinduzi wa jukwaa la wazalishaji vijijini wakaweka bayana changamoto zinazowakabili.
Mahindi tunalima kwa gharama kubwa, pembejeo iko juu sana. Kipato tunapata kidogo, lakini gharama inakuwa kubwa sana, kwa tunashindwa kwa kwenda kuuzia.
Zipo taasisi au za serikali kama vile TFDA, TBS, hawako karibu sana na hao wavuvi ili kuwafanya na wenyewe wawe kama mazao mengine.
Soko letu kwa kweli ni gumu sana, sijui nisemeje, soko ni gumu bado, lakini elimu hii tunayo ndani ya miaka karibu ni 15 tunayo elimu hii.
Kuanzishwa kwa jukwaa hili la wazalishaji vijijini ni matokeo ya mijadala na uhitaji wa muda mrefu wa ushiriki wa wazalishaji wadogo vijijini katika masuala ya kujadili sera na kuimarisha sauti ya pamoja kwenye majukwaa ya maamuzi. Ni uzinduzi wa jukwaa la wazalishaji vijijini ambalo kitaifa limefanyika hapa mjini Dodoma. Jukwaa hili limeshirikisha wajasiriamali wa aina mbalimbali wakiwemo wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Viongozi wa umma na wa sekta binafsi wametakiwa kuchukua tahadhari kwa kufuata sheria za uongozi ili kujiepusha na mgongano wa kimaslahi na kujiweka kando na athari zinazoweza kujitokeza kisiasa na kijamii. Hayo yameelezwa mkoani Iringa katika mkutano wa Tume ya Maadili. Zura Zuheri anatueleza zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa katika mkutano wa Tume ya Maadili wenye lengo la kujadili kanuni za utekelezaji wa sheria ya mgongano wa kimaslahi, ambapo mkuu wa wilaya amesema mgongano wa kimaslahi husababisha wananchi kukosa haki zao za msingi kutokana na viongozi kutoa maamuzi yasiyo sahihi.
Tatizo hili la mgongano wa maslahi lina athari kubwa kwa maendeleo ya nchi kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Mgongano wa maslahi hutokea pale ambapo kiongozi mwenye dhamana anapofanya maamuzi na kutumia nafasi yake kwa maslahi yake binafsi au maslahi ya ndugu yake au maslahi ya jamaa au rafiki.
Washiriki wa mkutano huo wamesema kuwa mkutano huo umewapa mwanga kwa viongozi kujiepusha na mgongano wa kimaslahi. Hivyo wanaiomba sheria ya maadili itakapopitishwa ianze kufanya kazi mara moja.
Kuja na sheria hii ya mgongano wa maslahi litakavyowekwa vizuri, na imani kabisa kwamba kumbe kiongozi we mwenyewe utakuwa na unajua kwamba kwa namna moja ama nyingine hili swala sitakiwi kulifanya kwa sababu nitakuwa na mgongano nao wa kimaslahi.
Na kwa mkazo huu wa serikali ya awamu ya tano tunavyoona kwamba inasimamia sana uadilifu, nadhani hii sheria, hii kanuni ambayo tunaenda kuijadili na kuweza kuiboresha itakuwa ndio mwarobaini wa kuhakikisha kwamba shughuli za serikali sasa zinatendwa, zinafanywa na Mtanzania yoyote kwa uwezo wake, kwa uadilifu wake.
Mkutano huo wa kujadili kanuni za utekelezaji wa sheria ya maadili umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa siasa pamoja na viongozi wa dini wa mkoa wa Iringa. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Naam, tumalize hivi. Kuna baadhi ya rafiki zangu wafugaji wa kuku, wengine mbuzi na ng'ombe, na wapo wanaojisifu sana kwamba wanafuga kuku wengi tu. Ila nilipoiangalia hii, nawaombea kwa Mungu angalau wawasogelee wafugaji hawa wa bata. Kama unafuga bata wanne afu sana bata wangu wao.
Bata moja. Naona unajiita mfugaji.
Tukamilishe basi taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Kesho wananchi waanze kulipwa fedha zao.
Wakulima wa korosho kuanza kulipwa kesho. Mawaziri wapiga kambi mikoa mitatu.
Yeye alikiri kwamba alikuwa anauza bangi.
Mkazi mmoja wa Tabora akamatwa akiuza bangi kwenye duka la dawa za binadamu.
Kinachofanyika hivi sasa ni kutengeneza misingi.
Mfanya biashara Rostam Aziz asifia misingi ya uchumi inayowekwa na serikali hivi sasa.
Na China yashikilia msimamo wa kupiga marufuku biashara ya mifupa ya duma na pembe za faru.
Naam, kwa leo basi hatuna la ziada. Tunakushukuru sana umekuwa nasi katika taarifa hii ya habari, na muda mfupi ujao utakuwa naye Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Usikose saa 4 kamili katika Sultani. Kuna mambo yanazidi kuwa makubwa. Alamsiki.